Yonelo kakilo yone inaona haya.
Baada ya kuweza kutoka kwenye record label ya Yamoto Band, kijana Aslay kwa sasa ameibuka tena. Amekuwa kimya kimuziki kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ameingia mkataba na Rockstar Records ambayo ndio kwa sasa inachukua tamu za kumanage. Kijana Aslay ameonekana nchini South Africa akifanya maandalizi ya album yake ambayo atakuwa anaachia muda si mrefu. Je, upo tayari kwa kupata album yake Aslay?
Kila kitu iko fresh, au sio bana? Tunajiandaa hapa kidogo, tunaenda club, au sio? Tunaenda kufurahi na wa South Africa na sisi tuko South Africa, lazima tuende kwa wenyeji tuone nini wanafanya. Kwa hiyo tumeandaa mavazi yetu hapa, tunavaa sasa hivi tunaondoka. Thanks for Rockstar, thanks for everything. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru South Africa pazuri, na enjoy weather. Hivyo.
Aslay ameonekana yupo gangari, yuko tisti kuweza kupambana na kazi za muziki. Wasanii wapo wengi ambao ni wapinzani wake kama vile Lavalava, Mbosso, Rayvanny, Konde Boy, lakini pia mkubwa wao Diamond Platnumz pale WCB. Aslay ameweza kufanya maamuzi yake kujiunga na Rockstar Records baada ya Diamond Platnumz kushindwa kumsign kwenye WCB na kummanage kama msanii. Kwa sasa amejiunga na wasanii kama Ommy Dimpoz, lakini pia msanii mwingine wa kike Abby Chams wako chini ya Rockstar Records. Je, unahisi kwamba Aslay atatisha na atapambana na kina Mbosso, Rayvanny, Lavalava lakini pia Diamond Platnumz? Mimi
Kikawaida kila binadamu anataka mafanikio na kila binadamu ana malengo yake makubwa. Kwa upande wangu mimi malengo yangu, kwanza malengo yangu ni kufika malengo yangu, hilo cha kwanza. Kwa sababu malengo yangu mimi ni makubwa sana. Malengo yangu ni kuangalia vipi naweza nikasaidia vijana wengine ambao wana vipaji ambao wako mtaani. Cha pili, vipi nitasaidia familia yangu kutoka kwenye hali ambayo walikuwa nao sasa hivi kwenda hali nyingine. Sio kama hali walikuwa nao sasa hivi ni mbaya sana, ila si hali ambayo ipo kwenye malengo yangu. Chengine naweza nikasema ndoto yangu kubwa sana katika muziki ni kufanya muziki wa Tanzania kujulikana kama muziki wa Tanzania. Yaani niimbe kitu ambacho naweza nikasimama America, nikasimama sijui Asia, nikasimama sehemu yote na watu wakasema yes, from Tanzania. Kwa hiyo malengo yangu makubwa ni hayo, yani kufikisha muziki wangu pale ambapo napotaka mimi kwenye moyo wangu na kufanya maisha ya watu wengine ambao wana vipaji kufika nao malengo yao.
naitwa Chat na hii ni Boss FM.
Boss FM.